Fahari ya Dodoma.
Waswahili husema mtaa hauzai mtoto, lakini cha ajabu mtaa unalea mtoto, lakini kulea huku si kama ambavyo angelelewa na wazazi wake. Na ndiyo maana jua likichomoza huamsha matumaini mapya kwao, lakini jua likizama matumaini hufifia, unyonge na woga huwavaa, wakihofia yale ambayo huambatana na giza. Kwa maneno mengine, kwao mtaani siyo sehemu salama. Maliki John, afisa ustawi wa shirika lisiokuwa la kiserikali la Children Power Organization, anafafanua baadhi ya maswaibu ambayo watoto hawa hukutana nao.
Kwenye swala la hawa watoto wanapoenda mtaani, 90% kama sio 99 hawako salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya madhara yanayowapata hawa watoto. Madhara mojawapo ambayo tunayapata kwenye shirika letu la SPO ni pamoja na hawa watoto kubakwa, hasa hawa wadogo, na watoto wa kiume wengi wanalawitiwa. Lakini ukiachana na hivyo, wanapata magonjwa mbalimbali, magonjwa ya milipuko. Mfano mtu akibakwa anaweza akapata ukimwi na magonjwa ya mengine ya zinaa. Lakini ukiachana na kupata magonjwa, hawa watoto wanaharibika kisaikolojia.
Penye wabaya wema hawakosekani, kwani wapo watu ambao wamejitolea maisha yao yote kurudisha matumaini yaliyopotea kwa watoto hawa. Sister Elizabeth John ni mtawa wa kanisa Katoliki ambaye anahudumu katika kituo kinachojulikana Nyumba ya Matumaini Miyuji. Anaeleza kazi kubwa wanayoifanya kuhakikisha kuwa watoto wanaoletewa wanawalelea kwa misingi ya haki na utu.
Hawa watoto wa mtaani wanakuja wakiwa na changamoto tofauti tofauti. Ni watoto waliomisi vitu tofauti tofauti ndani ya jamii zao, na ustawi wa jamii wanavyotambua hili wanawaleta ndani ya kituo chetu. Vitu ambavyo ndani ya kituo wanavipata, wanapata maadili mema, wanapata masomo na zile basic needs ambazo watoto kama mtoto anapaswa kupewa. Na lengo la kituo ni huyu mtoto kuweza kufikia ndoto zake, baadaye aweze kufikia ndoto zake na kuwa raia mwema ndani ya jamii.
Kila ifikapo Aprili 12, dunia huadhimisha siku ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, huku jamii ikikumbushwa wajibu wao katika kuhakikisha kwamba tunapunguza wimbi la watoto hawa mitaani. Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Dodoma TV.
Fahari ya Dodoma.